صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena African Islamic Academy katika programu yetu ya diploma ya elimu ya walimu kwa walimu. Inshallah leo tutakuwa katika mada nyingine ambayo tutaitambua kwa jina la upangaji wa somo. Ni namna gani ambavyo anatakiwa mwalimu kupanga somo lake. Na katika mada hii ya upangaji, nasema upangaji unapaswa kuzingatia dondoo muhimu zifuatazo. Kwanza kabisa ni sehemu ya utangulizi, lakini pili ni kiini na tatu ni hitimisho. Katika utangulizi tutaona nini maana ya kupanga, lakini vile vile umuhimu wa mipango na hali kadhalika tutaona maana ya kupanga somo. Katika kiini tutaona upangaji wa malengo ya somo, pia tutaona namna gani ya kufanya maandalizi ya nyaraka za kitaaluma, na tatu itakuwa ni upimaji na tathmini ya somo. Sehemu ya mwisho itakuwa ni hitimisho, na hapo tutaona ulazima wa mipango katika elimu. Katika sehemu ya utangulizi tutaanza na maana ya kupanga. Tunasema kupanga ni kuweka utaratibu wa kutenda jambo ili kufikia lengo na ukamilifu wake. Kwamba kupanga ni kuweka utaratibu wa kutenda jambo, yaani jambo liwepo, jambo lako liwepo. Sasa namna gani ya kufikia malengo katika jambo lako, ndiyo sasa unatengeneza utaratibu na hatua kwa hatua, ama namna ya kuliendea jambo lako hatua kwa hatua, ili hatimaye kufikia malengo na ukamilifu wa katika jambo lako. Sasa hapa tunazungumzia elimu, kwamba upangaji wa somo. Kwa hiyo unapopanga somo lazima uweke malengo yake ni nini, kwa nini somo hili linafundishwa kwa mfano. Alafu sasa uwekee malengo ya somo ni hili, na hatimaye utengeneze sasa utaratibu wa namna ya kuliendea hatua kwa hatua, na mwishowe tuwe tumeenda kufikia malengo ambayo tuliyokuwa tumejiwekea. Kwa hiyo kupanga malengo, kuwa na malengo pasina kuwa na mikakati ama na mipango ya namna gani ya kufikia, itakuwa unafanya kazi bure. Malengo ambayo utayaweka lazima sasa utengeneze utaratibu wa namna ya kuliendea hatua kwa hatua na hatimaye kwenda kukamilisha lengo lako ambalo umejiwekea. Hivyo basi, kupanga jambo au kitu chochote unahitaji weledi na ujuzi stahiki kwa mujibu wa mahitaji, hali na wakati stahiki wa jambo linalopangwa. Hapa pia tunaona katika kupanga jambo ama kitu chochote tunahitaji mtaalamu husika wa jambo ambalo linapangwa. Unatengeneza malengo, sasa unapanga mipango ya namna gani ya kuliendea. Anayefanya kazi hiyo ni yule mwenye maarifa na jambo lenyewe. Kinyume na hapo, likipangwa jambo na mtu ambaye si taaluma yake, ni dhahiri kuwa hautaweza kwenda kufikia malengo Lakini pia mipango ambayo itakuwa inapangwa itakuwa haiendani na malengo ambayo yamepangwa, na hivyo ni vigumu kwenda kutimiza malengo ama kwenda kukamilisha au kulifanya jambo kwa ukamilifu wake kwa mujibu wa malengo ambayo yamepangwa. Kwa hiyo weledi ama ujuzi stahiki yani ni muhimu pale ambapo mipango inapangwa juu ya kuliendea jambo fulani. Kila jambo lina kada na utaalamu wake. Kwa hiyo iangaliwe ni eneo gani, nani ambaye mwenye ujuzi na maarifa stahiki juu ambaye inaendana na jambo husika, apewe nafasi aweze kutumia taaluma na ujuzi ambao aliyokuwa nao ili kuweza kutuwekea mipango mizuri ambayo itaturahisishia kwenda kutimiza malengo. Lakini pia hali inaweza kuwa ni mazingira, kwamba unapanga, kwa mfano upangaji wa somo, unapanga kwa walengwa ni wa aina gani, walengwa wako katika hali gani, hali gani kwa maana ya mazingira, lakini pia wakati, yani zama, yani mipango ambayo inapangwa iendane na zama ama nyakati ambazo tuko nazo, lakini pia hali au mazingira ya wahusika ama ya eneo ambayo mipango hiyo inafanywa. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mipango na mikakati ambayo haiendani na hali za wahusika, lakini pia na zama ama nyakati stahiki wa jambo ambalo linapangwa. Lazima haya yote yaangaliwe, na katika mada iliyopita tuliona ya kwamba kuna umuhimu wa kuangalia zama, hata in terms of technology. Tuangalie sasa katika jambo gani na hali halisi ya kiteknolojia iko katika mustawa gani, iko katika hali gani, ili tuweze kuenda sambamba. Hatuwezi kuwa na mipango ya masomo ambayo inaendana, inakinzana na nyakati ambazo ama zama ambazo tuko nazo. Kuna umuhimu mkubwa wa kuzingatia mambo mawili ambayo ni muhimu. Tumeyaona hapa kwamba weledi ama ujuzi lazima watumike watu wenye maarifa ya kutosha juu ya jambo lenyewe, ndio ambao wataweza wakaweka malengo ambayo yatakuwa ni yenye kutimia, kwa sababu jambo lenyewe wanalifahamu vizuri. Lakini pia lazima tuone mahitaji ya jambo lenyewe. Mahitaji gani tunapanga? Kwa mfano upangaji wa masomo, sasa tuangalie nini hitajio. Jamii yetu inahitaji nini? Jamii yetu inahitaji nini? Ndipo sasa tunapopanga tuangalie sasa tunapanga kutengeneza suluhisho ya hitaji ambalo lipo, yani kuja kukidhi mahitaji ambayo yapo, lakini pia tumeona yani hali ama mazingira, na mwisho kabisa tumeona pia na wakati stahiki wa jambo ambalo linapangwa. Haya mambo ya msingi kuyazingatia tunapofanya upangaji wa jambo. Sasa tuone umuhimu wa mipango. Tunasema kupanga ni kuchagua aina ya matokeo tarajiwa. Kwa hiyo matokeo hayatokei kwa bahati mbaya, matokeo ni hatma. Sasa hatma inategemea na mipango iliyopangwa huku nyuma, kwamba huwezi ukafanya jambo pasina kuwa na mipango. Ni lazima upange, na kabla ya kupanga kumbuka kuna malengo, na mada iliyopita tuliona namna ya kutengeneza malengo. Sasa baada ya kutengeneza malengo, tunatakiwa sasa tupange. Kupanga sasa ni mikakati, yaani tuwe na mikakati ili tuweze kuweka namna ya kuliendea jambo hatua kwa hatua, mwisho wa siku ni kwenda kutimiza malengo. Sasa umuhimu wa malengo, umesema kupanga ni kuchagua aina ya matokeo tarajiwa. Kwa matokeo hayatokei tu, bali yatakuwa ni kwa mujibu wa mipango iliyokuwa imewekwa, kwamba tumeweka mipango yetu kabambe ambayo tutakuwa tunaifanyia kazi na tunaifuatilia hatua kwa hatua ili kwamba hatimaye kuja kupata matokeo ambayo tunatarajia. Matokeo tarajia ni yale malengo sasa, kwamba tumeweka malengo, tunatarajia nini? Tumetarajia nini? Tumesha set malengo ambayo tunaenda tumeyapanga malengo. Sasa mipango hii inatusaidia kwenda kuyafikia malengo ambayo tumeyapanga, na katika kupanga ni ule utaratibu ambao hatua kwa hatua tutakuwa tunaenda, na kila baada ya muda fulani tutakuwa tunapima tumefika wapi na tunaendaje, na kuongeza juhudi pale ambapo inastahiki. Lakini mwisho wa siku tujue ya kwamba uwekezaji wa mipango yetu ambayo tumeweka utupelekee kwenda kupata matokeo ambayo tumeyapanga vile vile tunatarajia, kwa sababu ni malengo. Sasa tunahitaji matokeo ya aina gani au outcome ya jambo letu ni ipi ambayo tunaitarajia, ndiyo hiyo ambayo ipatikane kwa mujibu wa mipango ambayo tumeiweka. Kwa maana hiyo, kumbe pasipokuwa na mipango, na si mipango tu, malengo na mipango kabambe ya kuliendea jambo, ni dhahiri kwamba hatutoweza kupata matokeo ambayo ni tarajiwa, ama kinyume chake kwamba kama hatuna mipango kabambe tusitarajie kupata matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia, na most probably itakuwa ni kinyume chake kwamba matokeo yatatoka lakini hayatakuwa yale ambayo yalikuwa yanatarajiwa. Na hakuna mtu ambaye huwa anapanga kufeli, ameweka jambo alafu anapanga kulifeli, huyo mtu pia hayupo. Hata aliyefeli lakini alitamani na alikuwa ameweka target zake kwamba mimi nataka hatma ya jambo hili iwe hivi hivi hivi. Kila mtu anatamania kuona hatma ambayo ni nzuri ya jambo lake, lakini sasa pasina kuwa na mipango ambayo ni kabambe, pia ni dhahiri ya kwamba huwezi ukapata matokeo hayo ambayo ulikuwa ukiyatarajia. Sasa basi kupanga kunasaidia sana kufahamu ukubwa wa kazi au shughuli na aina ya nguvu inayohitajika kutumiwa ili kuweza kufikia malengo. Kwamba unapopanga jambo lako inakusaidia wewe kujua sasa ile ukubwa au ni udogo wa kazi. Kujua ukubwa wa kazi ni kiasi gani, hivyo uweke mipango gani ili uweze kurahisisha ule namna ya kuendea jambo lako, hata kama ni kubwa kiasi gani, lakini ujue sasa namna stahiki ya kuliendea hatua kwa hatua ili kuweza kutimiza malengo. Vile vile tumesema ili kupata matokeo sahihi sasa mipango lazima iwekwe katika hatua kuu tano zifuatazo. Mipango lazima sasa iwekwe katika hatua kuu tano zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kupanga mipango. Hatua ya kwanza ni kupanga mipango. Katika kupanga mipango kunahitaji mambo muhimu matatu. Katika kupanga kunahitaji mambo muhimu matatu, yani haya mambo ni lazima yapatikane na yote matatu lazima yapatikane. Likosekana moja, jambo lako haliwezi kupangika kwa sababu halitaweza kutekelezeka. Na mambo hayo tuliyaona katika mada iliyopita kwamba lazima tuwe na rasilimali watu, tuwe na watendaji, lakini vile vile lazima tuwe na vitendea kazi, yani zana za kazi, tukasema ni hizi ni resources. Na ya tatu ni muda wa kutenda kazi, yani mwanzo na mwisho wa kazi. Haya mambo matatu ni muhimu sana katika kila jambo. Kwa kweli, unapopanga jambo lazima hizi rasilimali tatu tuwe nazo.
Lazima tuwe na watendaji. Watendaji wa aina gani? Wawe ni weledi katika jambo, wawe ni weledi, ni wataalamu wenye maarifa ya kutosha juu ya jambo husika. Sio kila mtu, hata kama ana nia nzuri kiasi gani, ana juhudi kiasi gani, ana ikhlas ya kiasi gani, lakini si mtaalamu na hana weledi katika jambo stahiki, pia hataweza kuwa ni mtendaji ambaye tunamhitaji katika jambo. Itasababisha pamoja na mazuri yake aliyokuwa nayo, lakini hana weledi ama utaalamu na jambo husika, lakini hataweza kuleta yale manufaa ama kuweza kufanya jambo katika hali ambayo inayostahiki. Kwa hiyo kuja itasaidia kuja kufelisha jambo letu kutimia kwa mujibu wa matarajio ambayo tumejiwekea. Vitendea kazi vile vile lazima viwe ambavyo vinaendana na wakati na zama tulizokuwa nazo, na viwe vinapatikana kwa mujibu wa mahitaji ambayo yameainishwa na wataalamu. Lakini mwisho ni muda wa kutenda kazi, kwamba lazima tuwe na timeline mwanzo hadi mwisho, na hapa tunazungumzia matumizi sahihi na matumizi mazuri ya wakati. Kama jambo limepangwa kufanywa kwa kipindi cha muda fulani, ni lazima wasimamizi hawa rasilimali watu wahakikishe ya kwamba wanatumia muda uliopangwa vile vile ambavyo wamepanga wao. Na ndio maana tunasema uweledi hapa ni muhimu, kwa sababu atapanga kile ambacho anakifahamu. Ukimpa ambaye sio fani yake au hana uweledi na hana taaluma katika jambo hilo, hatuwezi pia kutengeneza muda ama muda wa kutenda jambo hilo kwa mujibu wa jambo lenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta ni vitu viwili ambavyo haviendi sambamba. Mwisho wa siku ni kushindwa kupanga mipango sahihi ya kwenda kuliendea jambo ambalo unalipanga kuliendea. Sehemu ya pili ni utekelezaji. Tumeona sehemu ya kwanza ni kupanga mipango, na sehemu ya pili sasa inakuwa ni utekelezaji. Katika utekelezaji hapa tunaongelea usimamizi ama kusimamia matumizi sahihi ya nguvu kazi, yaani watendaji, vitendea kazi au zana za kazi na muda maalum wa kutenda ili kufikia malengo. Katika hatua hii ya utekelezaji, hii ni hatua muhimu sana kwa sababu tumeshaona kule nyuma, tushapata mipango yetu ya? Tumeshaweka mipango yetu, tumepanga mipango yetu tayari tumeshatafuta rasilimali zetu tatu muhimu. Tumesema tumepata watendaji ambao ni wataalamu, tumepata vitendea kazi, lakini pia tumeshaweka timeline yetu kwamba jambo letu hili litatendwa kwa muda fulani. Sasa hatua ya pili na muhimu ni hii ambayo sasa ni ya kusimamia sasa mipango ambayo tumeipanga. Namna gani sasa tunaweza kusimamia ama usimamizi ambao ni sahihi wa nguvu kazi ambazo tumeziainisha hapo nyuma, ambao ni watendaji, vitendea kazi na zana za kazi, lakini vile vile na muda maalum wa kutenda kazi ili kufikia malengo. Kwa hiyo katika hatua ya utekelezaji ni muhimu sana wasimamizi wa jambo wasimamie na wawe karibu na jambo, na rasilimali hizi tatu pia zisimamiwe vizuri. Ni wataalamu watumike vizuri, wasikilizwe na watimiziwe pia mahitaji yao, lakini pia Zana ambazo ni stahiki, na zana pia ziwe toshelezi, zisiwe nusunusu, na muda vile vile utumike kwa mujibu wa jinsi ambavyo imepangwa. Hatua ya tatu ni ufuatiliaji, na hapa katika ufuatiliaji tunaona kwamba ni kupata mrejesho wa siku hadi siku, wiki, mwezi, muhula na mwaka juu ya utendaji kazi wa watu, matumizi sahihi ya zana za kazi na muda wa kazi. Katika kipengele hiki, katika hatua hii ya tatu ya ufuatiliaji, tunaona ya kwamba wafuatiliaji wa jambo ni lazima wawe na uwezo wa kupata mrejesho wa siku kwa siku, wiki, mwezi, muhula, mwaka juu ya utendaji kazi wa watu, matumizi sahihi ya zana na muda uliokusudiwa. Hatua hii ya ufuatiliaji tumeona umuhimu wake kwamba ni ufuatiliaji wa siku kwa siku, kwamba siku kwa siku, wiki, mwezi, muhula, mwaka juu ya utendaji kazi wa watu, matumizi sahihi ya zana na hii inasaidia sana kuona kwamba kama kuna kimoja hakiendi sawasawa, kama ni rasilimali watu, haraka haraka unaweza ukafanya mabadiliko stahiki na kupata watu ambao ni sahihi zaidi, lakini pia matumizi ya zana pengine yakawa sio sahihi. Sasa katika kufuatilia kwa karibu, yani siku kwa siku, mwezi na kadhalika, inasaidia sana kuona kwamba kuna kitu ambacho hakiendi sahihi na kufanyia maboresho, iwe ni rasilimali watu ama wataalamu, iwe ni vifaa au zana. Hata zana zinaweza kuwa zipo lakini pia zikawa zinaingia dosari. Sasa kunapokuwa na ufuatiliaji wa karibu, ni rahisi kufahamu na kubaini mapungufu ambayo yapo, lakini pia muda wa kazi uliopangwa unatumika sawasawa ama kuna mapungufu. Kwa hiyo kwa ufuatiliaji wa karibu na wa kila siku inasaidia sana kabla ya kujikwaa kurekebisha hali na kuweka katika mazingira stahiki, na hii itasaidia sana utekelezaji wa jambo kuwa unaenda kama ambavyo ulivyopangiliwa na wataalamu wetu. Hatua ya nne, sasa tuko katika hatua ya kupata matokeo, na katika hatua hii matokeo ni majibu yatokanayo na uwekezaji wa maarifa, nguvu ya utendaji na usimamizi wa rasilimali. Katika hatua hii hatua ndiyo ambayo sasa baada ya ufuatiliaji wa karibu sana na kuona kwamba kila kitu kinaenda sawasawa, na pale ambapo palipoonesha mapungufu pakafanyiwa kazi, ina maana sasa itatusaidia sana kwa kiasi kikubwa katika kupata matokeo, tuwe na uhakika wa kiasi gani wa kupata matokeo ambayo yalikuwa ni tarajiwa. Kinyume na hapo, katika hatua ya ufuatiliaji, ikiwa ufuatiliaji haukuwa wa karibu kiasi hicho kama ambavyo tumeona, ina maana kwamba kwa mfano tumeona ufuatiliaji kumbe ni siku, labda wiki, mwezi. Sasa ukiacha muhula mzima unakuja kufuatilia labda baada ya nusu muhula au baada ya muhula ndio unakuja kufuatilia mipango ambayo mmekuwa mmeipanga imeendaje. Kuna uhakika na uwezekano mkubwa sana utakuwa ni aidha kujikuta hujatimiza malengo au umeyatimiza kiasi. Lakini ukifuata ukiwa na utaratibu mzuri katika ufuatiliaji katika hatua hii ya kupata matokeo, una uhakika mkubwa sana wa kupata matokeo ambayo ni tarajiwa au hata kuvuka pia yale malengo ambayo kwa mujibu wa mipango ambayo ulikuwa umeyapanga. Kwa hiyo hatua hii ya nne, baada ya kupokea matokeo, tutaingia hatua ya tano ambayo sasa ni kufanya tathmini. Tathmini ni kutafsiri matokeo. Kufanya tathmini maana yake sasa ni kupima aina ya matokeo yaliyopatikana na matarajio halisi kwa mujibu wa malengo katika elimu yaliyowekwa hapo awali. Hii hatua ni hatua ambayo ni muhimu kwa sababu ndiyo hatua ambayo sasa inatoa tafsiri sahihi juu ya matokeo ambayo yamepatikana juu ya malengo ambayo tumejiwekea, kwamba tumetimiza malengo kwa kiasi gani, kwa asilimia ngapi, au hatujatimiza kwa kiwango gani, ama kwa asilimia ngapi, na ni kwa nini hatujatimiza malengo, na nini kifanyike sasa. Na kama matokeo yametimia, watu wanapongezana na wanaweka standard sasa namna ya kumaintain hayo matokeo mazuri ambayo yamepatikana ama achievement ambayo imepatikana katika utimizaji wa malengo yao ambayo walikuwa wamejipangia. Na ikiwa ni kinyume chake, kwamba ikiwa hayakuwa mazuri, ni namna gani sasa ya kuweka mikakati mipya na kuweka chini mipango yao mipya na kuandaa rasilimali yake, kuiweka sawasawa upya, rasilimali watu, yani wataalamu, lakini pia rasilimali vitu, ni zana ambazo zipi zilikuwa zimetumika na ni kwa kiasi gani zilisaidia kuto kufikisha mipango yetu kutimia. Kwa hiyo kama shida ilikuwa ni zana, ina maana zana za kazi ama vifaa ama rasilimali vitu itaboreshwa sasa, ili sasa tusirudie katika changamoto ambayo imetukuta ya kutokufikia mipango yetu ambayo tumekuwa tumeipanga hapo awali. Lakini pia na au ni rasilimali muda, yani wakati. Hapo ni wakati sasa wa kutafsiri matokeo, ni mazuri ni mabaya. Kama mazuri, ni namna gani sasa tuweze kumaintain ili tuweze kwenda katika hali hiyo ya mafanikio. Ni kinyume chake, nini sababu ya kutofikia mipango yetu? Hapo sasa ni wakati wa kupata maoni ya wataalamu na wafuatiliaji pia waweze kujiridhisha kwamba kwa sababu ya kuto kufikia mipango yetu ni hizi hapa, na zifanyiwe kazi moja baada ya nyingine, na hatimaye ni kuliendea jambo na ili kuweza kutokurudia katika changamoto ambayo imewafikia kwamba kutokufanikiwa, kutokufikia malengo kwa mujibu wa mipango ambayo walikuwa wameiweka. Naam. Sehemu inayofuata ni maana ya upangaji wa somo. Upangaji wa somo ni kuweka utaratibu maalum wa kufuata au kutumiwa katika uwasilishaji wa somo. Maana ya upangaji wa somo, nasema ni upangaji. Sababu upangaji wa somo ni kuweka utaratibu maalum wa kufuata au kutumiwa katika uwasilishaji wa somo kwa wanafunzi. Tunajifunza, kumbe tunajifunza kwamba wafundishaji ama ni wawezeshaji ama ni walimu hafundishi tu vile ambavyo anajisikia na kile ambacho anakipendelea yeye, bali kumbe kuna utaratibu maalum wa kufuata au kutumiwa katika uwasilishaji wa somo kwa wanafunzi. Katika uwasilishaji wa somo kwa wanafunzi, yafuatayo ni mahitaji muhimu. Kwanza kabisa ni hitajio la wataalamu ambao ni nani? Ni walimu katika ufundishaji. Na tunasema mwalimu ni mwezeshaji na muwasilishaji wa somo. Mwalimu anapaswa kuwa na sifa maalum za weledi wa taaluma ya ualimu kwa ujumla. Awe na weledi wa taaluma ya ualimu kwa ujumla, yaani awe na stadi zote ambazo ni muhimu kwa mwalimu kama vile saikolojia ya elimu, awe ana haiba na maadili ya ualimu, lakini pia awe na stadi za ufundishaji. Mwalimu awe ni mbunifu, lakini pia awe ni mthubutu. Mwalimu anapaswa kuwa Na pamoja na haya ambayo tumeyasema, anatakiwa pia awe mahiri katika eneo lake. Mbali na haya ambayo tumeyasema ni ya jumla, lakini katika masomo yake ambayo yeye ni mtaalamu ambaye anategemewa. Kwa hiyo katika eneo lake pia awe na ufahamu mkubwa na mpana, ili aweze kufikisha kwa wanafunzi kwa nini aweze kufikisha kwa kina, sio kugusagusa au yani. Tunachokizungumza hapa ni kwamba mbali na kuwa na haya maarifa ya jumla, mwalimu anapaswa awe ni mjuzi wa kutosha katika somo ambalo yeye analisomesha. Ndiyo maana kuna specialization kwamba hawezi mtu mwalimu mmoja akawa mahiri katika masomo yote. Mwalimu anapaswa awe mahiri katika somo moja kuu na somo jingine saidizi. Hapo ndipo ambapo atakuwa ni mtu maalum katika eneo maalum, kwamba kama mnataka kujua, ukitaka kujua jambo fulani, mtaalamu katika jambo hili ni fulani. Sasa haiwezekani mwalimu mmoja akawa yeye ni mjuzi wa masomo yote, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini vile vile hapaswi mwalimu kufundisha masomo yote kwa sababu atakuwa hana weledi wa kutosha. Mwalimu anatakiwa ajikite katika masomo machache, awe na somo kuu moja na awe na somo jingine ambalo ni saidizi, ili aweze kuzama, aweze kuwa na maarifa ya kutosha na aweze kuwa ni mfuatiliaji mzuri na awe na ufahamu mkubwa kabisa katika eneo lake dogo ambalo atakuwa amelishika. Ndio maana hata katika vyuo vya ualimu katika ngazi za diploma na kuendelea unakuta kuna specialization. Mwalimu anaweza akawa ni mwalimu wa fizikia, labda na somo saidizi ni kemia, au akawa ni hisabati, akawa na somo saidizi labda fizikia au kemia, akawa ni kemia saidizi biolojia, au jiografia na historia, au Kiswahili na English, au kwa masomo ya dini iwe ni hivyo hivyo pia. Kama mwalimu yeye ni mahiri, ni mwalimu ambaye ni maalum kwa somo la fiqh, basi awe na somo saidizi labda ni sira. Mwingine awe ni bobezi katika lugha ya Kiarabu, awe na saidizi labda ni hadithi na kadhalika na kadhalika. Lazima katika kila somo kuwe na mtu ambaye ni bobezi, halafu awe na somo jingine ambalo ni saidizi. Sasa tukiweka mazingira haya kwa hii rasilimali watu ambao ni walimu, ambao ndio wawezeshaji na ndio wafundishaji, itasaidia sana walimu wetu kuwa na ueledi na kuwa na maarifa mapana juu ya somo ambalo yeye anakusudia kulifundisha. Kwa upande wa elimu ya secular, hili halina changamoto, lakini katika mazingira yetu ukanda huu wa Afrika Mashariki, sijajua nchi za wenzetu, lakini specifically Tanzania, kwa upande wa elimu ya dini bado hapa kuna changamoto. Hivyo kuna haja hili kulifanyia kazi kwamba mtu amalize elimu yake ya thanawi ambayo ni high school, anatakiwa aende sasa akafanye diploma, na ndio masomo kama haya sasa, lakini aende mbali zaidi sasa, aende katika specialization. Haya masomo ni ya ufundishaji wa jumla, lakini inapaswa sasa mtu aende kama yeye sasa atakuwa ni bobezi wa lugha ya Kiarabu, specialize sasa namna gani yani ya kufundisha, ni mbinu gani na zana na namna maalum ya kulifundisha somo la lugha ya Kiarabu, ama sira, ama somo la fiqh, ama namna ya kufundisha somo la hadithi na kadhalika na kadhalika. Kila somo lina asili yake, kila somo lina vionjo vyake, kila somo lina namna yake ambayo haifanani na somo jingine. Masomo yote hayafanani, kila somo lina namna lina asili yake na vionjo vyake. Hivyo pia hata namna ya ufundishaji, huwezi utakaofundisha lugha ya Kiarabu ukafundisha hivyo hivyo utakaofundisha fiqh. Lakini pia kwa mujibu wa rika vile vile, kwa mujibu wa rika inategemea somo ni hilo hilo, lakini kwa mujibu wa rika gani, ama darasa, madarasa ya chini na madarasa ya kati, madarasa ya juu, pia namna za ufundishaji zinakuwa zinatofautiana. Kwa hiyo huyu mwalimu lazima awe mahiri katika eneo lake, asiwe ni mwalimu wa masomo yote, haitawezekana. Hata kama atakuwa na maarifa kiasi gani, lakini hawezi akawa mwalimu mmoja na uwezo wa kufundisha masomo yote. Lazima awe bobezi katika somo moja hadi mawili, ili sasa ajikite vizuri katika eneo hilo na aweze kujua sasa njia na mbinu stahiki za namna ya kuliendea somo lake kwa wanafunzi wa aina gani, mazingira gani na wakati gani. Mfano, kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki tunaona muda ambao umetengwa kwa ajili ya kusoma elimu ya dini mara nyingi ni jioni. Fikiria huyu ambaye unamfundisha jioni saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku, ameamka saa 11 alfajiri. Ameamka asubuhi mapema, anaenda shule, na shule kuna vipindi na utaratibu maalum, na tukumbuke wanaofundisha huko mashuleni ni wataalamu, ni mabobezi mbalimbali na wamejikita katika maeneo haya kama ambavyo tumesema. Kila mmoja anaweka mazingira ili aweze kumshika akili ya mwanafunzi, aushike moyo wa mwanafunzi, aweze kuingiza vile yani masomo yake. Lazima kuna mambo mengi ambayo anayafanya. Na andaa wanafunzi kisaikolojia, anakuwa karibu na wanafunzi, anatengeneza mapenzi na upendo kwa wanafunzi, na hatimaye anateka nyoyo za wanafunzi, anaweka kile ambacho amekusudia ambalo ni somo lake. Na mwingine anatoka, anakuja mwingine, na aloingia inawezekana ni mzuri zaidi, ni bobezi, ni hodari. Anakuja mwingine naye anajua kabisa aliyeingia yuko katika hali gani, na yeye inabidi atumie mbinu za ziada ili aweze kuweka mazingira na kuweka wanafunzi utayari wa kupokea kile ambacho na yeye amekuja nacho. Hivyo hivyo mpaka vipindi vinaisha, na kwa mashule takriban kwa uchache ni vipindi 8. Fikiria vipindi 8, ina maana ni walimu takriban 8 wameingia masomo. Vipindi 8 inawezekana ikawa masomo 4 au masomo 5 kwa mujibu wa upangaji wa vipindi. Lakini baada ya hapo mtoto amechoka na anarudi nyumbani ni jioni. Jioni anatakiwa aende katika kituo ambacho kinaitwa madrasa. Sasa itategemea na huyo ambaye wanamkuta na yeye ni mweledi kiasi gani katika eneo lake, ili naye aweze kufanya awapite walimu 4 5 ambao wameshinda na mtoto kutwa nzima, aone uwezo wa kuiteka akili yake na kumweka mazingira ili sasa aweze na yeye kutengeneza nyoyo za wanafunzi ziwe tayari kwa kuandaa saikolojia na kutengeneza hamu na hamasa ya kujifunza, awapate na yeye nafasi ya kuweka chochote katika moyo au nafsi ya mwanafunzi. Hakika si kazi ndogo, ni kazi ambayo inahitaji umahiri wa hali ya juu sana. Na tuliona katika mada iliyopita ni namna ya kutengeneza malengo. Kwa hiyo pia lazima kutakuwa na malengo ambayo sasa kama kuna malengo na hali ndiyo hiyo, hakuna huyu mtaalamu hana maarifa stahiki ambayo yanapaswa ayasimamie, ayafanyie kazi ili na yeye aweze kutimiza malengo na mipango ambayo imepangwa. Utakuta kwa mazingira kama haya nafasi yake inakuwa ni ndogo sana katika nafsi ya mwanafunzi. Kwa hiyo tutasisitiza hapa kwamba kuna umuhimu mkubwa wa walimu wetu wa dini, walimu wa madrasa kupata maarifa haya, na si tu haya ya jumla, bali waende kuwa kubobea katika fani maalum. Yani mwalimu awe ni mtaalamu mbali na haya maarifa ya jumla ya saikolojia ya elimu, haiba na maadili, stadi za ufundishaji, na vile vile anatakiwa aende Akachukue, yani akabobee katika somo maalum ambalo yeye sasa atajifunza, atapata mbinu maalum za namna ya kulifikisha somo lake. Mbinu hizi tumesema zinatofautiana kwa mujibu wa asili na hali na mazingira ya somo. Naam. Sehemu ya pili ni vitendea kazi. Ya kwanza tumeona ni walimu na tumeona umuhimu wake. Sehemu ya pili ni vitendea kazi, kwamba lazima pawepo uwepo wa muktasari ya masomo. Hatufanyi mipango ya somo pasina kuwa na vitu hivi hapa, vitendea kazi hivi ambavyo tutaviona hapa. Kwanza kabisa ni muktasari ya somo, lakini pia lazima tuwe na vitabu vya kiada, tuwe na vitabu vya ziada, tuwe na zana za kufundishia na kujifunzia, tuwe na kalenda ya matukio, tuwe na ratiba za masomo na zana za kufundishia. Muktasari ni nini? Muktasari ni mpango ule ambao umepangwa sasa kwa darasa gani, ambapo hapa pia tukiangalia kuna uwezekano mkubwa pia wa kuwa na changamoto wa kutokuwa na muktasari ya masomo hasa katika masomo ya dini. Kumbe sasa umefika wakati sasa lazima tuwe na muktasari wa masomo ili sasa tuweze kwenda sambamba na upangaji wetu wa masomo. Uwepo wa muktasari ya masomo tumeona umuhimu wake. Ni lazima kuwe na muktasari ya somo ambayo itaonesha kwa mustawa gani au kwa level gani mwanafunzi asome kitu gani, asome kwa kiwango gani. Ili tuweze kutumia muktasari, lazima pia katika upande wa madrasa zetu lazima tuwe na mifumo ambayo ni rasmi. Lazima turasimishe madrasa zetu, lazima tuweke madarasa, yani tuwaweke wanafunzi kwa mujibu wa umri, lakini pia lazima tuwe na mustawa. Kama tunasema ni awali, ni msingi, ni kwa level gani na kwa miaka mingapi na kwa umri gani. Kwa mwanafunzi wa umri huu mpaka umri huu anapaswa awe katika level gani, kama ambavyo ilivyo mashuleni kwamba darasa la kwanza ni mwanafunzi mwenye umri fulani mpaka umri fulani. Sasa tukiweza kufanya hiyo, inaana muktasar unaeleza sasa mwanafunzi huyu kwa mujibu wa uwezo wake wa kiakili. Tunaona katika hatua za kimakuzi ya binadamu, tunajua kabisa mtoto wa umri huu mpaka umri huu anakuwa katika hali gani, sifa zake na uwezo wa kiakili na uwezo wa kuzingatia ukoje. Muktasari huu unasaidia kupanga na unamlenga mtu maalum. Sasa ikiwa tunaonyesha katika hatua za makuzi katika saikolojia, kwa mfano mtoto wa umri fulani mpaka umri fulani yuko katika hali hii na hali ya ukomavu wa akili wake na uwezo wa kufikiri wa aina hii. Hivyo muktasari unaonesha sasa, unapendekeza huyu asome kitu hiki kwa kiwango fulani. Na ndiyo maana tukiangalia hata upande wa mashule, darasa la kwanza mtoto anasoma kujumlisha, darasa la pili anasoma kujumlisha, mpaka darasa la saba mtoto anasoma kujumlisha. Lakini kujumlisha hiyo hiyo ambayo anasoma darasa la kwanza, ukienda darasa la pili anajumlisha, lakini kuna kitu kimeongezeka. Kimeongezeka kitu gani? Kwa nini kimeongezeka? Ni kwa mujibu wa ule utofauti wa umri, uwezo wa kuanza kupambanua mambo na uwezo wa kuanza kufikiri unabadilika. Kwa hiyo ile kujumlisha yenyewe pia inahama, unaenda kwenye tarakimu zinaongezeka, lakini pia kuna kujumlisha kwa na kadhalika na kadhalika. Jumlisha ipo mpaka darasa la saba, lakini angalia kila darasa mwaka unavyoenda, yani kila mustawa kujumlisha ipo, lakini viwango vinatofautiana. Hivyo hivyo iwe katika upande wetu wa masomo yetu ya dini, ipo vile vile kwa wale ambao wanatumia muktasari, utakuta ya kwamba Tanzania kwa mfano tunayo muktasari ambayo ni kwa shule za msingi. Ukiangalia vizuri, unaweza ukaangalia darasa la kwanza imewekwa kwa mfano Nguzo za Uislamu mfano. Lakini nguzo za Uislamu utazikuta ziko pengine darasa la pili, lakini pengine ipo darasa la nne, pengine nguzo zipo darasa la saba. Lakini angalia ile content ambayo iko ndani yake, ambayo iko katika level kiwango darasa la chini, ni hiyo hiyo mada, lakini haifanani. Hata malengo vile vile yanatofautiana kulingana na umri na uwezo wa kupokea na uwezo pia wa kufikiri kwa mwanafunzi kwa mujibu wa umri wake. Sasa hii ni muhimu, inaonyesha ya kwamba sasa tukiwajaza wanafunzi kwenye chumba kimoja, hakuna muktasari wa somo na unafundisha unasema kwa uwezo wa mwanafunzi au huyu amekuja, hatuwezi kuwa tunatimiza, yani tutakuwa hatuna mipango na tutakuwa hatuwezi pia, tutakuwa hatuna pengine hata malengo, kwa sababu huwezi ukawachanganya wanafunzi wenye umri tofauti tofauti na uwezo tofauti tofauti, alafu ukawasomesha kitu kimoja. Tutakuwa kiukweli tunafanya kazi bila kuwa na malengo na mipango mizuri, na tusitarajie kuwa tukatimiza na kutengeneza kizazi ambacho ni stahiki, ambacho kinaweza kuja kuendana na kupambanua mambo katika maisha yao. Pia tumeona kwamba katika vitendea kazi tumesema ni vitabu vya kiada na ziada. Vitabu vya kiada ni muhimu vile vile, ambavyo vyenyewe vimetokana na muhtasari ambao umetengenezwa. Kwa muhtasari ukishakuwa umeandaliwa, sasa kunakuwa na kitu ambacho unapofundisha mwalimu utakuwa unafuata muhtasari unasema nini. Kwa hiyo kuna kitabu maalum ambacho kimeandaliwa kwa mujibu wa muhtasari. Tunasema ni vitabu vya kiada. Kitabu cha kiada ni kitabu ambacho darasani kila mwanafunzi anakuwa nacho ili kufuatilia kwa karibu muktasari ambao umeandaliwa. Na ziada ni vitabu ambavyo pia vinafuata muktasari huo huo, kwamba mada zote ambazo zimeainishwa katika muktasari kwa level fulani ya darasa, pia vitabu vya ziada pia ni sawa na kitabu cha kiada, isipokuwa kitabu cha kiada tofauti yake tu ni kwamba ni kitabu teule ambacho kwamba hii tunaita ndio text. Text ni kwamba kitabu ambacho kila mwanafunzi atakuwa nacho juu ya somo fulani. Kwa hiyo ikiwa ni ufuatiliaji ambao tukisema kila mwanafunzi afungue ukurasa fulani au mada fulani, inaana lazima awe na kitabu ambacho ni title moja. Vitabu viko vinaweza kuwa zaidi ya vitabu vitatu, vinne, vitano ambavyo vinaendana na muktasari ambao upo, lakini kila taasisi kwa mujibu wa utashi wake inaweza sasa, sio inaweza, inapaswa kuteua kitabu kimoja ambacho kwao watakitumia kama ni kitabu cha kiada, na vitabu vingine vitabaki kuwa ni vitabu vya ziada. Lakini vitabu vina content moja, yani yaliyomo ni yale yale kwa mujibu wa muktasari. Bali katika maelezo, unapoeleza jambo, kila mtu na kila mwandishi ana uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni taasisi ama ni shule au ni madrasa ndiyo ambayo itachagua sasa, sisi kwetu sisi text au kitabu chetu cha ziada itakuwa ni kitabu fulani, lakini vitabu vyote vinakuwa vimepitishwa kwa mujibu wa muktasari ambao upo. Katika upande wa secular, ukiangalia katika mashule ya primary, mashule ya sekondari, kwa mfano somo kama ni hisabati, wana publishers wengi wamepublish vitabu na vitabu vyote vimepitiwa na Wizara ya Elimu kupitia NACTE, tunapitia taasisi ya elimu. Taasisi ya elimu yenyewe ina jukumu la kupitia vitabu kwa mujibu wa muktasari. Kwa hiyo mtu anaandika kitabu, atapeleka, kitahakikiwa, alafu kitapitishwa kama kitakuwa kimekidhi. Sasa katika shule, ni shule yenyewe ndiyo sasa inafanya maamuzi ya kwamba sisi tutatumia kitabu fulani kuwa ndio kitabu chetu cha kiada, yani text. Na kitabu hiki ni muhimu na lazima kila mwanafunzi kuwa nacho, kwa sababu ndio rejea kwa shule Maamuzi ya shule kupitisha kwamba rejea yetu ya somo fulani ni kitabu fulani ambacho ni kwa mujibu wa yani publisher fulani kupitisha sisi, atakuwa ndio kitabu chetu cha kiada. Kwa upande wa zana za kufundishia pia tunaona lazima pawepo vifaa. Katika zana hapa, zana zimegawanyika. Kuna zana za namna mbili. Kuna zana ambazo ni zana za kazi za mikono za mwalimu mwenyewe, lakini pia anaweza akahusisha wanafunzi katika kutengeneza zana, na vile vile kuna vifaa. Katika zana kuna zana za kutengeneza, lakini pia kuna vifaa ambavyo vyenyewe ni vipo tu vinanunuliwa, ndio tofauti. Kwa hiyo kuna zana ambazo ni za mwalimu mwenyewe kutengeneza kwa mikono yake, na hapa ni ubunifu, ni mwalimu kubuni, anataka afundishe kitu gani. Sasa ili kurahisisha mwanafunzi aweze kuelewa kwa wepesi zaidi, ataangalia sasa, atabuni zana ambayo itakuwa inasadifu somo lake na hatimaye itasaidia na kuchachua ari ya wanafunzi kujifunza na kurahisisha mchakato mzima wa ujifunzaji. Vile vile tumesema kuna vifaa. Vifaa ni kama zana, lakini zana tofauti ni kwamba zana anatengeneza mwalimu mwenyewe, anabuni mwenyewe na anafanya. Lakini kifaa ni vile ambavyo mtu ataona kwamba mimi ili kufikisha somo langu kwa wepesi kwa wanafunzi nitahitaji nyenzo zifuatazo ambazo zinahitaji zipo, ni kiasi cha kununua na tayari zikatumika kama ni vichochezi na visaidizi ambavyo vitarahisisha kufikisha somo kwa wepesi zaidi kwa wanafunzi. Nyingine ni kalenda ya matukio. Lazima kila kituo ama kituo cha kielimu, ni shule au ni madrasa, lazima kuwe na kalenda yao ya matukio. Kalenda ama kalenda ya matukio ama kalenda ya masomo, I mean kalenda ya shule, kalenda ya kituo kwa mujibu wa matukio ambayo yapo. Upande wa mashule ya secular, haya matukio yapo ambayo ni inaangaliwa kuna siku kuu ngapi, kuna siku ambazo ni za mapumziko, na matukio yote muhimu ya kitaifa yanakuwa yanaainishwa, ambayo kalenda inatusaidia sasa kujua, yani tukiondoa siku ambazo ni za mapumziko na sikukuu na likizo zote ambazo zitakuwa zimepangwa kwa mwaka, lengo kuu ni kuja kujua sasa tuna siku ngapi kamili, yani idadi kamili ya siku ambazo wanafunzi watasoma. Na kwa mujibu wa kalenda za upande wa mashule ya secular ni siku 194 peke yake, ukiondosha haya matukio mengine ya likizo, matukio haya ya weekend Jumamosi na Jumapili, matukio ya sikukuu, sikukuu zote tukiziondoa, kwa siku ambazo zinabaki kamili za kusoma si zaidi ya siku 194 kwa mwaka wa masomo, mwaka mzima wa masomo siku 194. Kwa hiyo upande wa vituo vyetu vya madrasa hali kadhalika, hili ni jambo ambalo linapaswa kufanyiwa kazi, kwamba lazima kila kituo kitengeneze kalenda yake ya matukio, kuondosha zile siku ambazo hawasomi, ambazo kwao ni siku za wiki ambazo hawasomi, na siku kuu zote ambazo watakuwa hawasomi, na matukio yote ambayo yanafahamika kwamba katika hizi siku kwa mwaka sisi hatutakuwa na masomo, ili waweze kujua pia ni siku ngapi kwa mwaka ambazo wanapaswa kusoma, na ikibidi kujua ni masaa mangapi. Kwa hiyo unapotengeneza vitendea kazi, unapoandaa, unapotengeneza, unapanga somo, lazima haya ni lazima yazingatiwe kwamba Kalenda yetu itakuwa inaonyesha kwamba tuna jumla ya idadi ya siku kadhaa. Sasa ili upangaji wa somo ufanyike vizuri, hii ni sehemu muhimu ambayo lazima pia ifahamike, ili muktasari pia unapotengeneza lazima uangalie sasa huu muktasari unatengenezwa lakini kwa mujibu gani. Kwa mfano tumeona kwa mazingira yetu kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na hususan Tanzania, vituo vya madrasa vina muda mchache sana ambao unatumika kwa kipindi cha masomo. Sidhani kama kwa siku za kazi kama inazidi masaa mawili. Kwa hiyo ni masaa mawili. Mara ngapi kwa wiki? Masaa mawili kwa wiki ni kwa siku ngapi? Lakini je, na weekend kuna masaa mangapi? Utaratibu gani ambao pia umetengenezwa kwa ajili ya masaa mangapi? Hatimaye ni kuja kwa ni siku ngapi, na si tu siku ngapi. Kwa kweli kuna haja ya kuangalia pia hata idadi ya masaa, na je masaa stahiki ni yapi, lakini masaa ambayo yanapatikana ni yapi, na muktasari utengenezwa kulingana na mazingira hayo, ili kuwe sasa na utimizaji wa malengo ambayo yatakuwa yamewekwa. Na kitu kingine ni ratiba za masomo, kwamba lazima katika kituo kuwe na ratiba maalum ya masomo, na lengo la ratiba ni kuondosha migongano, kwamba kila mmoja, hata watumishi ambao ni walimu, ajue kabisa mimi somo langu lipo muda fulani, darasa fulani, mpaka muda fulani. Inaondosha pia vile vile mgongano wa walimu katika kufundisha, kwa sababu kila somo lina uzito maalum ambao limepewa, na hii inapatikana katika muktasari, na ndio umuhimu wa muktasari. Muktasari wenyewe umekusanya kila kitu, kwamba idadi ya vipindi kwa somo, mada zote ambazo zinastahili kufundishwa kwa darasa moja, na idadi ya vipindi kwa wiki inapaswa hiyo vingapi. Kwa hiyo ni mwongozo kamili, na ile content yenyewe ifundishwe darasa fulani, mada fulani kwa kiwango gani. Muktasari umeonyesha. Sasa ratiba inakuja sasa kwa kuangalia muktasari ulivyo, inapangwa sasa masomo kwa mujibu wao. Tukiangalia hata idadi ya vipindi kwa masomo inatofautiana, si masomo yote yana muda sawa sawa. Ukiangalia kwa upande wa shule za sekondari kwa mfano, somo kama la hisabati limepewa vipindi 6, English vipindi 6, lugha ya masomo kama fizikia nafikiri vipindi ni 5 au 4, na kuna masomo yana vipindi 2, na masomo yana vipindi 3, na masomo yana vipindi 4. Kwa hiyo haya yote si mipango tu ya mwalimu wa somo, bali ni mipango ambayo imewekwa katika muktasari ya somo kwa mujibu wa uzito wa somo, na yote mengineyo yamezingatiwa na yamepewa. Kwa hiyo sasa lazima tujue mtaji wetu sasa ni masaa. Tunajua sawa siku ni 100 na ngapi, lakini ikiwa kwa siku ni masaa mawili, sasa upande wa madrasa tofauti ipo na upande wa secular. Upande wa secular siku zote muda ni ule ule, kwamba watoto wanaingia asubuhi wanatoka saa 8 kwa mfano. Tukiacha siku ya Ijumaa pengine wanatoka, pengine ni mapema, wengine wanatoka wanarudi wanaendelea na vipindi. Lakini nachoongelea hapa ni kwamba upande wa vituo vya madrasa, tukiacha mahadi ambazo wao wako moja kwa moja kama shule, lakini upande wa hizi madrasa za awali katika level hizi watoto ni hawa ambao wanaenda mashuleni na jioni anakuja, kuna haja ya kujua idadi ya vipindi, lakini si tu idadi ya vipindi kutokana na kalenda katika ratiba. Sasa ni muhimu tuwe tunajua kutokana na kalenda yetu tuna masaa mangapi. Alafu kwenye ratiba kupitia muktasari wa somo tutajua sasa uzito wa kila somo, somo gani lina vipindi vingapi kwa wiki. Sasa je, kwa mujibu wa masaa tunagawaje sasa vipindi ili kwamba pasiwe na mgongano na pasiwe na kulidhulumu somo kwa mujibu wa mahitaji na kwa mujibu wa maelekezo ya muktasari, kwamba somo fulani iliyo na vipindi kadhaa na ratiba hii ndiyo kazi yake. Sasa inaelekeza kwamba lazima tuangalie somo lina vipindi kama ni 4, je, vimetimu vipindi vyote 4?
Katika ratiba kuna mambo muhimu ambayo pia ya kuangalia. Kwa mfano, ni somo lina vipindi vinne, kwa mfano inaweza kuwa na vipindi viwili viwili, lakini tunasema ni vizuri kuvitawanya kwa sababu ikiwa somo utalifundisha kwa wiki mara mbili, kuna wepesi kwa mwanafunzi kusahau, kwa sababu ukikutana na mwanafunzi Jumatatu ukaja ukatoa kipindi cha pili ni Ijumaa au Alhamis, ni siku kadhaa ambazo zimepita, na mtoto kama tulivyoona ana mapito mengi, ana mapito mengi ya mitaani, ya majumbani na kuna mazingira mengine, lakini vile vile muda mwingi mwanafunzi anautumia shuleni. Tumeona kule kuna watu ambao ni mabobezi kabisa katika masomo yao na katika fani zao, ana uwezo wa kuteka akili za watoto na kumpa kile ambacho amekusudia. Sasa akija huku nako lazima tuwe na uratibu ambao ni mzuri kabisa, ili kurahisisha sasa kwamba kama mtoto atasoma somo fulani ana vipindi ni vinne, basi jaribu kuvigawa kwamba angalau kuwe na vipindi kama ni viwili, baadaye kimoja katikati na hatimaye baadaye angalau mara tatu mwalimu akiingia darasani kulisomesha somo moja, ikiwa na vipindi vitatu au vipindi vinne au zaidi ya vipindi vinne, ni vizuri kuvigawanya. Kama ni vipindi sita, basi anaweza akaweka vipindi viwili viwili viwili. Kwa hiyo Jumatatu, Jumatano na siku ya, yani angalau ndani ya siku za masomo asikae zaidi ya siku mbili mtoto kabla mwalimu hajarudi kumfundisha, kabla hajasahau. Na ndio maana huwa tunasema katika sehemu ya awali katika kusomesha ni kutafuta mrejesho kutoka kwa wanafunzi juu ya somo lililopita, kuliko kuendelea tu. Lazima ubackup, uangalie sasa amebaki na nini katika mada iliyopita, na ukumbushie kwa muda mfupi katika sehemu ya utangulizi kabla ya kutambulisha mada ndogo ambayo inafuata. Baada ya ratiba ya masomo pia kuna zana za kufundishia. Nafikiri pia tumeziona zana za kufundishia. Tumesema zinaweza kuwa ni halisia au zikawa ni zana za kubuni, mwalimu akabuni akatengeneza kwa mikono yake, ama zikawa ni zana halisia. Mfano mada ni mavazi, anaweza mwalimu akabuni kwa namna yoyote akatengeneza kwa mikono yake kitu ambacho kitaashiria ni vazi, lakini pia anaweza akawa na zana ambazo ni halisia ambayo ni vazi lenyewe. Kwa hiyo katika alichokiandaa sisi tunakiita kwamba ni zana za kufundishia, na hichi ambacho ni halisi ni zana, lakini kiuhalisia tunaingiza katika kwamba hichi ni kitu halisi, kwamba kuna hichi ni kifaa. Kwa hiyo kuna zana lakini pia kuna vifaa. Zana ni hichi ambacho amebuni mfano wa kitu halisi, lakini kitu halisi chenyewe tunasema hichi ni kifaa cha kufundishia. Kwa hiyo kuna zana za kufundishia na kuna kifaa cha kufundishia. Sehemu ya tatu sasa ni wanafunzi ambao ni wawezeshaji. Tukumbuke ya kwanza ilikuwa ni walimu, tukasema wawezeshaji. Ya pili ama B ni vitendea kazi, na sasa C tumesema ni wanafunzi ambao wao ni wawezeshaji. Sasa wanafunzi ndio walengwa wakuu, yani ndio walaji. Wanafunzi wanapaswa kujengwa utayari, yani learning consciousness, kwa kupokea maarifa toka kwa mwalimu. Yote mipango yote ambayo inapangwa, mipango ya somo, anayelengwa hapa ni mwanafunzi. Resource zingine ambazo tumesema ni walimu na vifaa, hivi ni nyenzo tu za kuwezesha kwenda kumwezesha huyu mlengwa ambaye ni mwanafunzi. Mwanafunzi yeye ndiyo mlengwa mkuu. Sasa lazima awekewe mazingira. Sasa mipango yote ambayo inapangwa, mlengwa ni huyu hapa mwanafunzi. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya walimu kwa weledi na kuwa na uwezo mkubwa wa kuandaa wanafunzi kabla hawaja wasomesha. Tuliona hapo nyuma kwamba kumbe kuna namna na kuna haja ya kuandaa wanafunzi kisaikolojia, na ziko namna nyingi sana.
za kuandaa wanafunzi kisaikolojia kabla hujaanza kumfikishia kile ambacho ulikusudia. Tumeona kwamba wanafunzi wanapita katika mapito mengi asubuhi mpaka jioni. Amepita mapito mangapi? Amefika shule, amesoma vipindi, na mpaka afike shule ni hatua, na kurudi pia ameona mangapi mpaka anafika nyumbani. Sasa ana vitu vingapi katika kichwa chake mpaka mimi sasa nilichokipangilia mimi na mimi nimfikishie na yeye akipokee, na akipokee kwa kiasi ambacho mimi nakitarajia. Na ndiyo maana huwa kuna upimaji. Mwalimu baada ya kufundisha lazima apime darasani, aangalie kwamba amefanikiwa kwa kiasi gani, amefanikiwa kwa asilimia ngapi, na ikiwa asilimia za mafanikio ni chache, lazima aazimie sasa nini nifanye katika kipindi kitakachofuata kwa umuhimu wake, kwa sababu huyu ndiyo mlengwa. Kufundisha na kutoa mawaidha ni vitu viwili tofauti, au mhadhara. Huwezi ukapima katika mhadhara kwamba wamekuelewa kwa asilimia ngapi, lakini mwalimu kwa mwanafunzi ni lazima apime. Apime katika ngazi ya kipindi kimoja, apime katika ngazi ya kipindi fulani. Na ndio maana pia kuna mitihani, tathmini, unafanyiwa mitihani, lakini baada ya kusomesha mwanafunzi anapewa kazi akafanya, alete mrejesho, mwalimu ajiridhishe, je, ni kwa kiasi ambacho nilihisi ya kwamba wanafunzi wameelewa ndivyo ama sivyo, na kama kuna changamoto aongeze juhudi kiasi gani. Wakati huo ana mambo mengine pia ya kusomesha kwa mujibu wa muktasari ambao upo. So wanapaswa kufundishwa, yani wanafunzi wanapaswa kufundishwa stadi mbalimbali za kusoma na kujifunza, yani reading skills, na nyingine ni studying skills, kwamba stadi mbalimbali za kusoma wanafunzi wanatakiwa wafundishwe. Wanafunzi wafundishwe namna ya kupanga malengo yao binafsi. Mwanafunzi hana uwezo wa kupanga malengo yake, kwa hiyo lazima kwa usaidizi wa mwalimu mwanafunzi asaidiwe kupanga malengo yake, yani goal setting, kwa msaada wa mwalimu kwa mujibu wa malengo ya fani, kozi na chuo au taasisi ambayo anasoma. Lakini pia tukiangalia kuna malengo ya kitaasisi, lakini kuna malengo ambayo yako level katika level ya fani husika ama somo. Kwa hiyo katika somo ni mwalimu wa somo sasa ambaye ndiye mtaalamu na mwenye fani yake, anapaswa sasa kuwajengea wanafunzi, kuwajengea malengo yao, lakini pia malengo binafsi kwa mujibu wa hali na uwezo wa wanafunzi. Vile vile mwalimu anaweza akawajengea malengo yao binafsi wanafunzi. Na sehemu nyingine ni upangaji wa malengo ya somo, na upangaji sahihi wa malengo ya somo unapaswa kuzingatia nukta za msingi zifuatazo. Upangaji sahihi wa malengo ya somo unapaswa kuzingatia nukta za msingi zifuatazo. Ya kwanza kabisa ni aina ya somo, yaani somo linahusu kitu gani, somo linahusu nini. Ya pili ni idadi ya mada kuu na mada ndogo ambazo zimo katika somo husika. Ya tatu ni somo linamwandaa msomaji kuwa mtaalamu wa fani gani. Somo linamwandaa msomaji kuwa mtaalamu wa fani gani. Lakini pia muda gani utatumika kumaliza mada za somo kwa mujibu wa azimio la kazi, andalio la somo, shajara na kadhalika na kadhalika. Kwamba muda gani utatumika kumaliza mada za masomo kwa mujibu wa azimio la kazi, andalio la somo na mengineyo. Kumbe tunaona katika muktasar ndio unatupa haya yote kwamba unaazimia kufundisha darasa gani, somo gani na mada zipi na kwa muda gani. Tunatoa katika muktasar. Hivyo anapoazimia mwalimu anajua kabisa kwamba kwa somo fulani, darasa fulani, mada ziko kadhaa, then ataazimia ndani ya mwaka wa masomo, na kwa mwongozo pia wa kalenda na ratiba atapanga sasa kwa kujua idadi yake ya vipindi na kadhalika, atakuwa na uwezo wa kutengeneza azimio lake la kazi ambalo utakuwa ni mpango kazi wake na mwongozo wake kwa mwaka mzima ama kwa muhula au nusu muhula. Atajua kabisa wiki ya kwanza baada ya kuanza masomo au mwaka wa masomo mpaka wiki ya ndani wiki moja atafundisha kitu gani na mada gani, na mada moja anajua kabisa anaweza akaifundisha kwa muda gani baada ya kuwa ameazimia. Mpaka muda fulani anajua kabisa nitakuwa nafundisha kitu fulani na kadhalika na kadhalika, kwamba by mwisho wa mwaka wa masomo anajua kabisa atakuwa ana uwezo wa kumaliza mada ambazo zimependekezwa katika muktasari. Kwa hiyo pia mtu hafundishi kwa mapenzi yake tu, ni hii mwongozo upo ambao ni muktasari, lakini baada ya mwongozo mwalimu mwenyewe anakuja anaazimia, mwalimu au idara inaazimia kwamba tutafundisha mada hizi ambazo tumepewa katika muktasari, kwamba kwa mwaka lazima kwa darasa hizi mada ziwe zote zimefundishwa. Mwalimu ataazimia sasa ni kwa namna gani ambavyo atafundisha, atatumia mbinu gani, atatumia njia gani, lakini pia atatumia zana gani na vifaa gani, na atapima vipi na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tunaandaliwa la somo ambalo pia nalo ni mwongozo wa kila siku. Na maandalizi ya nyaraka za kitaaluma. Mwalimu mahiri wa somo anapaswa kuandaa nyaraka muhimu za kitaaluma kama zifuatazo. Ya kwanza kabisa ni kalenda ya matukio ya mwaka. Lazima mwalimu awe na kalenda ya matukio yote ya mwaka mzima wa masomo. Pia awe na ratiba ya masomo ya mwaka mzima wa masomo. Mwalimu anatakiwa atengeneze azimio la kazi la mwaka, aazimie kwa mwaka mzima atafundisha vipi. Na ya nne ni andalio la somo la kila siku, na sio la kwamba la kila kipindi, ambapo mwalimu muda mchache kabla hajaingia darasani anapaswa aandike andalio la somo. Lakini mwisho ni nukuu za somo ambazo tunasema ni lesson notes kwa lugha ya Kiingereza. Mwalimu lazima awe na nukuu za somo. Upimaji na tathmini. Upimaji katika elimu au somo ni hali ya kuangalia kiwango cha uelewa wa somo wa wanafunzi. Ni hali ya kuangalia kiwango cha uelewa wa wanafunzi. Upimaji hufanywa kwa mujibu wa wakati maalum uliopangwa na mamlaka ya usimamizi wa elimu kama vile shule, chuo, taasisi ama baraza la mitihani. Njia kuu ya upimaji wa uelewa wa wanafunzi ni utoaji wa mitihani kwa njia tofauti tofauti. Tathmini. Tathmini ni hali ya kupokea matokeo ya kazi au tathmini kwa kuangalia malengo na shabaha, yani target target iliyowekwa na mamlaka, kisha kuangalia uhalisia. Tathmini ni hali ya kupokea matokeo ya kazi au mtihani kwa kuangalia malengo na shabaha, yani target iliyowekwa na mamlaka, kisha kuangalia uhalisia. Maswali ya msingi ya kujiuliza wakati wa kupokea matokeo ya kazi au mtihani ni haya hapa. Ya kwanza kabisa, je, matokeo yametoka tulivyopanga katika mpango kazi wa taasisi wa mwaka? Yaani matokeo yametoka tulivyopanga katika mpango kazi wa taasisi wa mwaka. Hiyo A. B, kama matokeo yametoka ndivyo sivyo, ni ipi sababu ya hali hiyo? Lazima watu wajiulize maswali haya. Kama matokeo hayajatoka kwa mujibu wa mipango ambayo tumeipanga, lazima sasa tujue, sasa tuumize vichwa kujua ni ipi sababu iliyotufikisha hapo. Na C au C, ni nani wanapaswa kuwajibika katika hali hiyo?
Lawama ziende kwa nani? Tuliyaona pale nyuma kwamba tuna rasilimali tatu. Tuna rasilimali watu ambao hao ni wataalamu, lakini pia tuna rasilimali vifaa, yani zana, lakini pia tuna rasilimali muda, yani wakati. Kwa hiyo lazima tuangalie hapa lawama zinaenda kwa nani. Aidha ni usimamizi ambao haukuwa sawa sawa. Tuliona kwamba kuna usimamizi wa siku hadi siku, siku, wiki, mwezi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo lazima iangaliwe kwa nini matokeo yamekuwa sio, ni nani awe awajibike au ni nani ambaye atastahiki lawama katika mazingira ya aina hiyo. Kama matokeo ni mazuri, ni nafasi pekee ya kupongezana. Matokeo yakiwa ni mazuri, ni nafasi ya kupongezana na kuthibitisha mpango uliotumika kuwa unafaa kutumiwa kwa nyakati zijazo. Kwa hiyo ikiwa matokeo ni mazuri, pamoja na kupongezana, sasa ni kupitisha sasa kwamba mpango wetu huu umetufaa. Kwa hiyo ni kuboresha pale ambapo sasa kujiweka, yani kujiimarisha, ili sasa tuweze kumaintain, yani matokeo yetu mazuri, kwamba tuendelee kwa wakati mwingine, tuendelee kupata matokeo haya mazuri. Kwa hiyo tusirudi nyuma na tukatosheka kwamba tumefanikiwa. Tukifanya hivyo, ina maana tutasababisha kurudi nyuma kwa nyakati zingine. Sasa kuja kurudi nyuma, kuanza upya itachukua muda mwingi na tutapoteza resources zingine nyingi sana. Lakini kama tumetumia resource fulani ambazo ni wataalamu kadhaa na resources zingine za vitu na muda tukatumia vizuri, ina maana sasa tukifanikiwa na tukapongezana ni kumaintain, kushikilia yale ambayo tuliyapanga ili yaweze kwenda kwa awamu nyingine na tupate matokeo tarajiwa yale yale ambayo ni chanya, ambayo ni matokeo mazuri. Lakini tukirelax na kuona kwamba tumefanikiwa, tutarudi nyuma, hatimaye tutafeli. Na tukifanya hivyo sasa kuja kuanza upya, ina maana tuta inject resources zingine ambazo ni gharama na itakuwa ni maumivu kwa taasisi, na tutaondokana pia na zile furaha ambazo zilikuwa zimepatikana ambazo ni matokeo mazuri, na hatimaye watu kupongezana. Hitimisho. Upangaji sahihi wa malengo katika elimu kupitia masomo mbalimbali ni kielelezo cha wazi cha kuonesha kiwango cha weledi na utaalamu wa walimu. Kwamba upangaji sahihi wa malengo katika elimu kupitia masomo mbalimbali ambayo yanafundishwa ni kielelezo wazi cha kuonesha kiwango cha weledi na utaalamu wa walimu. Kanuni ya mafanikio ya jambo lolote hutanguliwa na mipango madhubuti yenye usimamizi makini, kama vile elimu ni uti wa mgongo wa maendeleo ya wanadamu duniani. Bila shaka inahitaji kuwekewa mipango madhubuti ya namna bora ya uendeshaji wa shule na uwasilishaji wa somo. Mada yetu ya leo, nikumbushe kidogo mada yetu ya leo tumekuwa tukizungumzia hapa, tumekuwa nayo kwa muda wote huo, ilikuwa ni upangaji unaopaswa, ni upangaji wa somo. Tukaona sasa mambo muhimu ambayo unapaswa kuzingatia wakati wa kupanga somo. Tukaona katika hatua ya kwanza ya utangulizi, kiini na hitimisho. Na baadaye tukarudi pia tukaona kupanga ni nini, tukaona nini maana ya kupanga, tukaona umuhimu wa kupanga, na tukaona katika umuhimu wa kupanga mipango tukasema lazima iwekwe Katika hatua kuu zifuatazo. Tukasema kwanza kabisa ni kupanga mipango. Katika kupanga mipango tukaona kuna watendaji, tukaona kuna vitendea kazi, lakini pia tukaona na muda wa kutenda kazi yenyewe. Hiyo ni katika hatua ya kwanza ya kupanga. Katika hatua ya pili ni utekelezaji, na hatua ya tatu tukaona ufuatiliaji. Hatua ya nne ikawa ni kupata matokeo, na hatua ya mwisho kabisa ikawa ni ufanyaji tathmini. Na baada ya hapo tukaona maana ya upangaji wa somo, tukaona katika uwasilishaji wa somo kwa wanafunzi, tukaona kuna mambo ambayo ni muhimu. Tukaona kabisa kwanza kabisa ni mwalimu ambaye ndiyo mwezeshaji. Ya pili tukaona vitendea kazi, ambapo katika vitendea kazi hapa kuna uwepo wa muktasari wa masomo, kwamba lazima kuwe na muktasari, kuwe na vitabu vya kiada na ziada, zana za kufundishia, kalenda ya matukio, ratiba za masomo na zana za kufundishia. Na mwisho tukaona kwamba sasa ni yule mlengo ambaye ni mwanafunzi, kwamba mwanafunzi ndio mlengo wa somo ama ni walaji. So wanafunzi wanapaswa kujengewa utayari, yani lazima mwanafunzi atengenezewe utayari wa kupokea maarifa toka kwa mwalimu. Na mpaka hapo inshallah tutaishia hapo kwa mada yetu hii ya upangaji wa somo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الله قم وابتهل، ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.